Ni nini mbaya?
Nikuulize aje? Amelewa anakudunga dunga kwa macho usiku.
Eh, vidole. Eh.
Eh.
Hata brother yake hiyo siku tulikuwa naye kwa nyumba.
Mm.
Sasa asubuhi nikamuuliza wewe.
Mhm.
Kwanza alinigongaga ngumi moja hivi damu ikaanza kunini.
Mhm.
Kulala usiku, hiyo siku tu nimelala nikaota Beni ananinyonga.
Mm. Mm.
Kwenda kuamuka nilimpata kweli ameamka ananiangalia. Vile ninaota eh, ananinyonga.
Unaota uliota na kunyonga. Eh. Eh.
Na ile kushtuka kuamka nikapata ameamka amekaa hivi.
Kwe.
Nikamulika na tochi hivi kwani umekaa. Chenye alinijibu, wewe nitakuja kuua na nikuzike. Nitakuja kupeleka nini ward wewe.
Eh.
Tukarudi kula. Sasa nikaogopa kulala tu ingawaje tukajikaza tukalala. Ikifika asubuhi nikamuuliza, ni kweli maisha yangu sasa nataka niende nyumbani sababu mimi kweli sitakaa kwa ndoa ya kuforce.
Mm. Mm. Eh.
Akakataa. Nikamwambia mbona unanifanyia vitu hivi na nikitaka niende nyumbani ama nikipotea wewe ndo wa kwanza kuja kunitafuta unalia.
Eh. Mm.
Ni nini huwa ati ni nini kwanza shida ni nini?
Mm.
Kaniambia unajua hizi vitu zangu hazikutaki sababu wewe ni hard working na hazikutakangi sana kabisa alafu unapendanga kuomba sometimes.
Mm. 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 Ati unapenda kuomba.
Kama nikamwambia sasa tutasaidiana aje sababu hapa
Kwa hivyo zinaogopa Mungu ama maombi.
nikamwambia sasa hapa si unaona ni vita tutaishi tu kufanya hapa.
Mm.
So akaenda tu kukata, nikamwambia wewe hizo pesa uko nazo amka enda ununue vitu sababu mimi anytime naweza enda utaoa mke mwingine.
Mm.
Ikakuwa like ni jokes.
Mhm.
Nikajipanga hivyo tu siku moja nikaamua nikapotea hivyo.
Hata. Ehe.
Na ndo hivyo akanifuata nikamwambia mimi siwezi rudi kwa kifo tena.
Ehe.
Nikaja nikaishi.
Yuko?
Ya sahii yuko tu anaishi.
Mhm.
Mm.
Ai. Na hivyo.
So ndo nakwambia hata Gerard kuachana mimi si ati ni ngumu, nikiamua ni hivyo ni hivyo.